Pendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni Jumapili ya 33 mwaka B wa Kanisa. Karibuni katika tafakari yetu inayotoka katika Injili ya Marko sura ya 13 aya ya 24 hadi ya 32. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka, na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake kutoka pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Kwa mti jifunzeni mfano, tawi lake liishapo kuwa laini na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ni karibu. Nanyi kadhalika, myaonapo mambo hayo yanaanza, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba. Neno la Bwana. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, karibuni katika tafakari hii ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anaonesha mwisho wa nyakati, mwisho wa maisha yetu, na anaonesha zaidi kuangamizwa kwa Yerusalemu, ambayo Yerusalemu inawakilisha dunia, ambapo watu waliishi wakimtumainia Mungu, lakini baadaye walionekana kuwa wanakata tamaa. Majaribu yanakuwa ni mengi, lakini wanaendelea kumtumainia Mungu na wakijua kwamba Mungu ndiye mshindi, ndiye anayewakomboa. Yesu anaeleza jinsi itakavyokuwa muda wa mwisho. Kwanza anaanza na mwisho wa maisha yake hapa duniani kama Mungu mtu akiwa msalabani. Ndio maana anawaambia wanafunzi wake, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga. Kwa kawaida mwanga ni ishara ya uhai, na ndio maana Kristo alikuja duniani kutoa mwanga. Lakini ameonesha kwamba jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitaanguka na nguvu za mbinguni zitatikisika. Akionesha ufalme wa Mungu, akionesha maisha ya hapa duniani yanavyoishia mwisho wake. Lakini ndugu zangu, mwisho unaosemwa kwamba giza ndilo litakalotawala, tujiulize, mimi na wewe hapa duniani Matendo yetu yanaleta mwanga? Maneno yetu yanaleta mwanga? Basi tujirekebishe kwa maisha yetu. Hii Jumapili ya leo itufanye tuweze kuwa mwanga, tuulete mwanga, tuangazie watu waweze kuona. Japo tunapokwenda saa nyingine tunakuwa giza, tunaleta giza katika jamii, katika jumuiya, katika maisha ya watu tunayoishi kwa matendo na maneno yetu. Basi tumuombe Mungu atusaidie ili sisi tulio duniani tuendelee kumpokea Kristo kama mwanga na tuendelee kumweka Kristo kuwa mwanga wetu na aendelee kutuangaza. Hii inaonesha yote tunayotenda, yote tunayofanya yawe yanaonesha kwa undani wake utukufu wa Mungu, yanaonesha mwanga wa Kristo, mwanga kwa watu, na watu wazidi kumulikwa na Kristo, wayaone maisha hayo. Na hayo matendo yetu tunayoyafanya yakileta mwanga, yakimtambulisha Kristo kwa watu, ndiyo yatakayotufanya ili tuweze kustahili kuingia katika uzima wa milele. Kristo ameeleza mwisho kabisa, mwishoni kabisa, akionesha kwamba ujio wake hakuna anayeujua. Ujio wake uko kila siku, kwa mtu mmoja mmoja, ujio unakuwepo kila siku. Basi tuendelee kumwomba Mungu atusaidie tuweze kutambua ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo na tuweke katika maisha yetu, na huo mwanga tuupeleke kwa wengine ambao bado wako gizani bado, lakini watu wamtambue Kristo, wamuone Kristo kuwa mwokozi wao na mkombozi wao, aweze kuwafanya wapate kile kinachotakiwa, kile ambacho kitawapeleka mpaka kuurithi uzima wa milele. Yesu aliyeongea anaonesha mwisho wa nyakati, kuja kwake siku ya mwisho. Basi tumuombe Mungu matendo yetu yawe mwanga, matendo yetu yamtangaze Kristo, watu waweze kumjua Kristo. Huyo ni mwanga. Basi tumtangaze Kristo kwa watu wote, tuwapelekee watu wote mwanga, tusilete giza, ili waweze kutembea katika mwanga huo, wasimike maisha yao katika maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo, ili Kristo mwenyewe azidi kutuneemesha na tukombolewe sote tuweze kupata utukufu huko mbinguni, tuweze kuurithi uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ulikuwa na mimi Padre Egidius Kataruga kutoka katika parokia ya Ntungamo, Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.